Mara ya kwanza. Tunashukuru imeenda vizuri na kila mmoja wetu ambaye ameshiriki na imani amefurahia yote ambayo yameandaliwa katika hii bashi. Lakini mafanikio haya yametokana na jitihada ambazo zimefanywa kwa pamoja, hasa na uongozi mzima wa DASJOSO. Kwa kweli kila mmoja, kila kiongozi alijitahidi kuhakikisha kwamba anashiriki katika kamati ambayo aliwekwa ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana viongozi wote wa DASJOSO kwa ushirikiano ambao wameutoa, na hiyo inaonyesha kwamba ni mwanzo wa kutekeleza majukumu ambayo mengi yako mbele yetu. Lakini pia tunawashukuru wanafunzi wote ambao wamepata fursa ya kushiriki katika ile bash. Nina imani wamejifunza mengi, na miongoni mwa mambo ambayo wamejifunza, unajua katika uongozi unaanza chini, unapanda kidogo kidogo mpaka unafikia juu. Kwa hiyo kuna kuwa na changamoto mbalimbali, lakini viongozi kwa ushirikiano wao, bila kujali kiongozi fulani yuko kamati fulani, walikuwa kitu kimoja, kwamba ukiona labda kamati hii inasuasua, kiongozi kutoka kamati nyingine anaziba pengo lililopo. Kwa hiyo walishirikiana kwa kweli kwa kiasi kikubwa. Naomba niwapongeze tena kwa mara nyingine, viongozi hongereni. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza washindi. Washindi walikuwa na mchakato mkubwa sana wa kufanya mazoezi. Baadhi yenu mmeshuhudia, wamekuwa wakitumia muda wao mwingi kuja kufanya mazoezi, ni vitu vya kujituma, lakini nina imani wamefanya hivyo kwa sababu wanajua mbele ya safari wanaweza wakapata mafanikio zaidi, kwa sababu kuonekana kwao hapa ni hatua tu ya mwanzo. Ina maana tumeita baadhi ya wageni kule kwenye shughuli yetu kwa sababu ya kuwaona na kuona namna gani watawasapoti vijana wetu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba katika siku za usoni labda miongoni mwao wakabahatika kwenda kushirikishwa kwenye mashindano mengine. Unajua kuna mashindano mengine ya TAHLISO kama mnaifahamu hiyo, ni mjumuiko wa vyuo mbalimbali, wana mashindano kule. Kwa hiyo tunaweza tukafanya utaratibu na sisi baadhi ya washindi wetu wakawa washiriki kwenye mashindano ya kule. Kwa hiyo wakifika huko, ina maana ni njia ya kwenda kwa mashindano ya juu zaidi. Kwa hiyo hilo tutalifanyia kazi ili wasiishie tu hapa. Tunataka ifike mahali na sisi tunapata wawakilishi wazuri katika mashindano mbalimbali. Kwa hiyo niwapongeze sana washindi wote, kwa sababu wote ni washindi wote. Wale waliopata nafasi za juu zaidi ni kwamba wamebahatika kupata hizo, lakini wote walistahili kupata hizo nafasi na wote wana vigezo. Lakini pia niseme kitu kimoja tu kwamba kwa wale ambao hawakupata fursa ya kushiriki, nadhani kuna sababu moja, mbili, tatu ambazo zimewafanya wasishiriki. Lakini wakati mwingine zinapotokea fursa kama hizi, mjitahidi kushiriki kwa sababu kuna faida nyingi sana. Kuna faida nyingi sana kwa sababu sisi tunaangalia kwamba tunaokutana nao kule wanatusaidia kwa namna gani. Inawezekana pia kwa masomo, unaweza ukaenda kwenye bash lakini ukakutana na wageni ambao wana fursa nyingine za kuwaunganisha wanafunzi ili kushiriki kwenye vyuo mbalimbali, kwa sababu kuna sponsorship ziko nyingi sasa hivi. Kwa hiyo mjumuiko kama ile ni mizuri na faida yake. Sio bash tu, kuna vitu vingine vizuri zaidi. Kwa hiyo nawasisitiza wakati mwingine sio mbaya mkapata fursa mkashiriki ili muweze kujenga mahusiano na wageni wanaotoka kwenye sehemu mbalimbali, na faida sana kwenu. Unajua kwenye mafanikio kuna changamoto zake. Kasoro lazima ziwepo. Kuna kasoro chache zimejitokeza hasa kwenye masuala ya kinidhamu. Kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawakuonyesha nidhamu. Hilo sisi hatukulifumbia macho. Hivi tunavyozungumza vikao vinaendelea kuona ni hatua gani ambazo wale ambao wameshiriki kwenye utovu wa nidhamu watachukuliwa hatua ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini pia hatutarajii kwamba tumekuja kusoma alafu watu wanafanya fujo ambazo hazina maana. Vijana wadogo tu wanafanya fujo ambazo hazina maana, si kitu kizuri sana, wakati wakubwa wapo na wana nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi, tutawapa taarifa baadaye baada ya vikao kumalizika, tuone ni kitu gani au ni hatua gani ambazo zitachukuliwa.
Na walimu wanajadili sasa hivi na baadhi ya viongozi wa DASJOSO wanajadili swala hili. Nafikiri sina mengi ya kuzungumza, lakini kikubwa niseme kwamba tumeamua uongozi wa DASJOSO mwaka huu kutoa tuzo pamoja na pesa kwa baadhi ya washindi wetu ambao hasa sana sana ni Mr na Miss DSJ. Najua kipindi kwenye bashi zilizopita hawajawahi kupata zawadi. Sana sana inawezekana ni tuzo tu, lakini pesa nadhani huwa hakuna. Tukasema hapana, ngoja sisi tufanye kivingine ili angalau wapate kifuta jasho, wafurahi kwamba na sisi tunawajali. Kwa hiyo angalau tumewapa pesa kidogo na tuzo, lakini tuko pamoja nao kuhakikisha kwamba wanafika mbali, wasiishie hapa. Na tumebaini kwamba miongoni mwa washiriki kuna wabunifu wa hali ya juu, na sisi tunaishi na wabunifu. Kwa hiyo kama hatua mojawapo tutawaunganisha na wabunifu tunaowafahamu sisi, ili nao kuwashika mkono hata watakapomaliza chuo. Najua wengine wanamaliza chuo wanafanya vitu mbalimbali, na lazima tujifunze jamani, tunasoma tujifunze kwamba tunapomaliza lazima tuwe na vitu vingi. Na nadhani mwalimu wa entrepreneurship anafundisha sana mambo haya. Ni vizuri sana tuwe na vitu vingine vya ziada ambavyo vitatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi tutawashika mkono hawa ambao wameonekana kuwa wabunifu, lakini washindi wetu pia nao tutawaunganisha na wale marafiki zetu ili kuona namna gani ya kuwainua. Nisiseme sana, niwashukuru sana kwa kuchukua muda wenu mwingi kuja hapa kusikiliza au kuwatambua washindi wetu, lakini tuwape sapoti katika kipindi chote ambacho wameshika nafasi hiyo. Tuko pamoja. Kikubwa naomba nisisitize jamani, naomba nisisitize kwenye swala kubwa la nidhamu. Nidhamu ndio itakayotufanya sisi, narudia tena, nidhamu ndio itakufanya wewe utambulike au uwe mfano, si hapa tu chuo, kwa sababu nidhamu inazingatiwa sana hata kwenye ajira. Au wengine wanaotoa ajira zao huwa wanajaribu hata kupiga simu aidha kwa walimu au kwa uongozi kupata background ya mwanafunzi mwenyewe binafsi, ni alikuwa ni mtu aina gani. Wapo aina hiyo wanafanya, wengine hawafanyi. Lakini hiyo nayo iwe kama chachu kwetu sisi, tudumishe nidhamu na ushirikiano na mshikamano. Lakini kama kuna makundi mnayafahamu ambayo yanaongoza kwa utovu wa nidhamu katika chuo chetu, hatutaki vitu vya aina hiyo. Sasa hivi tunajadili, lakini tunaweza tukafika mbali zaidi ikakuumiza hata we mwanafunzi, ukakosa hata hayo masomo. Si kitu kizuri. Kuna watu wamekuwa na utovu wa nidhamu, wamepewa adhabu. Sasa sisi tujaribu kuepuka jamani, sio jambo jema. Nadhani kwa leo niishie hapa. Niwashukuru tena kwa mara nyingine. Tunashukuru basi imeisha na imekuwa mfano nadhani, kwa sababu wengi wamezungumza, wamefurahishwa na kilichotokea kule, lakini tunawashauri jamani, tupendane, tushirikiane katika masomo, tusaidiane. Kuna wenye uwezo, kuna wasiokuwa na uwezo, lakini tunyanyuane kwa sababu wote tuko kwenye safari moja. Asanteni sana, tuendelee na masomo. Kama kuna matangazo naomba.